KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Aina hii ya maisha ndiyo aina ya maisha katika ulimwengu wa tatu wa kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe. Jambo ya pili, ya tatu, Hapa ni furaha raha tu.
Jambo, jambo, obasha.
Tata wa Israeli alotoshikila furaha ya seki mpaka borefi na furaha. Jambo ya pili, ya tatu, Kama alivyotangulia mzee mtangulizi hapa, ni kweli kanisa, lengo la kanisa ni kuingiza mtu katika paradiso.
Jambo, jambo, obasha.
Lengo ya kanisa ni kuingiza mtu katika paradiso. Inose nibadilisha mame maisha uele yano mandana choba na oya oshiye mwilungu maisha mamweko etilia maisha mamtema ola mena alembe mbebalo na oyo ola mana alembe oshiye. Jambo ya pili, ya tatu, bana yetu bachomona bitomo etano etelelishile bilya, lakini sisi Malkia wa Ubembe tunachokifanya hapa tunasakata dance tote nje mimono tote nje mieko etolero nje Daudi mpaka miende iera.
Jambo,
Jambo ya pili, ya tatu, Nitafunga na communication moja.
obasha, obasha.
Mzee mwenye kuwa tayari atusomee communication namba 127.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo, jambo, Ubasha.
Tunasoma sheria namba 127. Troisième église, troisième au début du nouveau ciel et de la nouvelle terre.
Kanisa la tatu ni kanisa ambalo linakuja na mabadiliko ya maisha ya watu kuanza mbinguni na hapa duniani. Jambo ya pili, ya tatu, Ya toma tumutangacha batu bamuola balole abano bole bufumu ele bo a ama ele e batu bamutangalo ni mwana bitomo ina soakero ya seke soakero ya seke mtu ise a mpaka ishile ibuka ulu mpaka soakerwa na hicho soakero taelenge bubasha bwa abecha inosi watu ya bino Daudi ya inine mpaka miende ya bila kwata ilo mweko shika boko mienda yose ya bila kwata shati ndo wata shati kumbe shati yetu era ni ina jambo baya waliokuwa wanaishi Misri akawaokoa katika yale maisha, akawapa furaha ya Mungu wangali hai duniani.
Jambo, Ubasha.
Jambo ya pili, ya tatu, Akabadilisha maisha yao ya mwili na ya roho.
Jambo, Jambo, Ubasha.
Ebu yola mjangwa Musa yela orokolo irusha sheria ya abecha josangano bashimu abudu ndama bamo bange bahema alo tenda bili oya wasi witendo kochakale jambo wa abudu ndama aende panga yoko mbao yako ni mochimba make maana bili oyo kandu kochope mwabudu ndama jambo wende uwe ndugu yako anayeabudu ndama, sababu yule anayeabudu ndama haiko na abudu Mwenyezi Mungu. Hapana, Mwenyezi Mungu ni sheria. Ile sheria ya lolu shairi ibo basha wa abecha inosi sheria ya abecha ibo basha wa abecha na bakaona lama msheria ya abecha. Halo
Hello, hello Israel.
halo Leo wafalme wa Baba ni furaha.
Ubasha.
Sisi tumeshinda, tumekombolewa na Tata wa Israeli, nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuwe imara muda wote, tukubali kuongozwa na Tata. Musa aliongoza wana wa Israeli kubadilisha maisha yao ya mwili na ya roho. Ndilo kanisa la kwanza mpaka leo lipo. Adventiste du septième jour, washika Sabato mpaka leo wapo kanisa la Musa. Twende baba.
La deuxième église, sous la conduite de Jésus-Christ de Nazareth, a fait pour le second monde.
Kanisa la pili. Kanisa la pili la Yesu Kristo. Yesu alifanya ile kwa sababu ya ulimwengu wake wa pili.
Na kanisa la Abele ile kanisa Katolika. Onge ose ule bange tachile kanisa chile zehebu. Onge ose ule bange sho banda chino la mtu wala la kanisa. Tofauti na kanisa Katolika, ola onge ose ule mtu hele inja la kanisa la Abele la Yesu Kristo. Ele mumanye tatopi sana hano boko. Kanisa la pili ni kanisa Katolika, sababu ni pale alipopandwa Petro aliyeitwa jiwe. Yesu alimwambia, juu yako wewe Petro nitatia mwamba, nitajenga kanisa. Mpaka nusu kwa leo. Baada yao tola kito shikala umuchwa Roho Mtakatifu toe tata.
La troisième église, sous la conduite de Waisraël Saint-Esprit,
Kanisa la tatu sasa linaloongozwa na Tata wa Israeli wa Roho Mtakatifu.
dans Malkia Obembe, a pour mission de changer la vie spirituelle et charnelle du tiers-monde.
Wilao tata.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo, jambo. Ilengo ya kanisa la asato emu. Uongozi wa Israeli lelichobadilisha maisha mabatu. Itomo mwana bejuto le tofauti na bange. Tumuina, tumuita byose. Ele yose to pasoto ete to ete yose. Ya ji conforme na Biblia. O mwa emene bangi ina sawa. Bechuano tumuini selebuke kate mono byose yoike. Lumbakaroa e. Tumuini na bechi. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa. Loko ochu ini nawe. Omotoa vyote. Eh? Wa ochu ini nawe. Eske wajito wao kwanza. Na ya kwanza yosha ndikala Yesu ile. Talowe mweko. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bubasha.
Ya kwanza Yesu atenjere ni roho yose wa onda yino. I am ina maana ale ana byose yao ai toa mpaka lwane. Sasa luzuku liyo anje kola Yesu wabe kanisa wa imana. Umungu nganji umungu wa boli ini na abecha obe. Ano tajo wa boli. Ima badiliko makwanza maleo. Na kwetu bula amuni la repo popo ni bero helo. Mzee ushirana tenda po omo jebo si yo ikere lelo mpaka wikele. Ena nyata obanda ala suli. Kama woto nyata obanda na nyumba ino woto wala suli to shinge tata hivi. Jambo. Ya pili, ya tatu.
Bubasha, bubasha.
Kufikia pale, ndugu wapenzi, tutakwenda kufunga ibada ya jioni, lakini kabla ya kufunga hatuwezi kukosa kukaribisha paradiso. Hatuwezi kukosa kukaribisha sababu wao ndio nguvu zetu. Kama tole obe tu ina naobe lelilo tumosake jembelo wangu. Wae wa olombole balo, waise olombole waise elelo lelilongo. Jambo.
Jambo.
Ya pili, ya tatu.
Jambo. Bubasha.
Kwa hiyo wimbo wa paradiso. Paradiso tuimbe wimbo gani? Karibu paradiso. Tuimbe wimbo gani? Paradiso. Tukaribishe paradiso. Hapa kuna vitu viliokotwa, kuna medali, lakini pia kuna miwani. Aliyedondosha atafika kuchukua kwenye chumba cha uongozi. Lakini pia kuna viatu. Lakini pia kuna mtu alifungwa kikoya hapo wakati wa kucheza. Kwa hiyo yule aliyefungwa anatakiwa kile kikoya akipeleke kwenye chumba cha uongozi tafadhali, kabla hatujasambaratika jioni ya leo. Tuimbe wimbo mnono tukaribishe paradiso.
Ilongo tata iyanengabo moimanina italombola betu tonaloba mutotakele tata naluibyato bilombo malo. Ilongo benu iyanengabo moimanina italombola betu tonaloba mutotakele tata naluibyato bilombo malo. Olengo tata ina iyanengabo benu oimanina italombola tata tonaloba mitokakele tata naluibyato bilombo malo.
Tate watoshika. Yara kembe, baletira bami, baletira. Bikeke mezo tabia mine, ebani tembo toshika. Inde ya moko, inde tata kile mwako, ale mbele nono. Ainde.
Ipo. Kesho mwendo ule ule, ila tuje mapema. Kesho mwendo ni ule ule, ila tuje mapema. Ibada saa 3:30 tunafungua kesho, tuje mapema ili tonyevuka koshine mwendo wisevuka toshina bubasha wawe bole mtole cheba cheba no mato bole mwendo nosi to ine abecha etu. Mzee kumlango, mzee kumlango.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.